Kumbe ni wale wale tu. Yaani sijui msiba waziri wakuu wa Uingereza.
Wale wale wakina nani? Wale wale wakina nani?
Kumbe ni Mwandagasya bwana. Nilikuwa najua naongea na waziri mkuu wa sasa wa Uingereza.
Wale wale sasa umesema kumbe ni wale wale. Sasa ni wale wale wakina nani?
Wale wale alikuwepo Bojo,
Aha.
akamchokoza chokoza Putin akaondoka.
Eh.
Akaja akaingia mchawi mwingine anaitwa mwanamama Liz Truss, naye hakukaa ofisini siku 44 akang'oa.
Eh. Eh.
Ameng'oa, wakaja wakaweka huyu Muhindi, sijui Sumaku, sijui Sunaki, sijui nani huyu.
Eh.
Haya, naye ameondoka. Hizo hizo kusema tutamsupport Ukraine, tutampa hiki na hiki na hiki, ameondoka. Huyu naye tukajua ataenda kutuliza amani, naye ujinga ni ule ule.
Mm.
Sasa mna shida gani nyinyi Waingereza?
Mm. Mwakilembe ni kwamba wote hawa fahamu ya kwamba Tony Blair, enzi za Tony Blair, kama unakumbuka Tony Blair, unamkumbuka Tony Blair?
Namkumbuka sana sana.
Vladimir Putin alikuwa madarakani, ufahamu hivyo. Lakini pia wakaja baadaye wakina David Cameron. Unamkumbuka David Cameron eh?
David Cameron, yes.
Wakina Vladimir Putin walikuwepo madarakani, lakini pia sahau kabla hapo katikati pia alikuwa mtu anaitwa Gordon Brown. Unamkumbuka Gordon Brown Mwakilembe?
Gordon Brown namkumbuka.
Wote hawa wapo pia. Vladimir Putin alikuwa madarakani. Kwa hiyo kuanzia miaka ya 2000 utakuwa umzungumzie mtu kama Tony Blair, wakina Tony Blair hawa wakaja baadaye wakina Gordon Brown, nadhani Gordon Brown, Tony Blair, David Cameron, ndio mpaka uje sasa kwa Theresa May, ndio baadaye uende baada ya Theresa May kujiuzuru, akasema mfumo wa Uingereza na siasa za Uingereza ni mambo ya kipumbavu. Kipindi anahutubia anajiuzuru, manake hakutaka kujiuzuru. Theresa May ndo ikuja issue ya BRICS. Yeye amekuta Uingereza ipo ya moto, ipo katika mpango wa nini? Mpango wa kujiondoa katika Umoja wa Ulaya. Ni siasa za ajabu sana hizi Mwakilembe, na siasa za ajabu ndo zinaigharimu Uingereza, kwa sababu Uingereza miaka ya nyuma mwalimu, ilikuwa ndo taifa lenye nguvu duniani kuanzia mwaka 1750 na iliendelea kusimama kama taifa lenye nguvu duniani kwa kipindi cha miaka karibia 150, kwa sababu mwaka 1750 ndio tukaona Uingereza katika taifa la kwanza pia kuja na mfumo wa kidemokrasia, the rise of democracy. It was in England in 1750s kipindi hicho. Baada ya the rise of democracy, kwa mapinduzi mengi sana duniani, agricultural revolution, democratic revolution ama political revolution, ukija mambo ya industrial revolution, discovery, technological revolution, mapinduzi mengi duniani ya kiuchumi, kisiasa, kijamii, kijeshi, mengi sana, hata mambo ya radio calls. Wao Waingereza walikuwa ni wa kwanza. Kwa hiyo tukifundisha tunasema kwamba England was the workshop of the world, kama sasa hivi unavyoona China. Sasa hivi China ndo the workshop of the world, kwamba dunia nzima tunategemea China. Mpaka yako kwa China hapo wanauza mpaka bangili. Kwa hiyo ukiangalia mwalimu wa neno la Mungu, Uingereza hii imetoka mbali. Kipindi hicho ukirudi nyuma kidogo, viongozi maarufu kabisa, wafalme na mamalikia wao maarufu kabisa, utakuja kuwazungumzia wakina Queen Elizabeth, yule ambaye alikuwa ni mwanamama ambaye hakuwahi kuolewa, wanasema ni Virgin Queen, ambaye ni maarufu sana. Na ukija baadaye kidogo unakuja baadaye wakina King Charles, wakaja wakina King, yaani mambo mengi, taifa kubwa ambalo limetawala Afrika, robo tatu ya Afrika Mwakilembe kwa chini ya Uingereza. Tumetawaliwa na kwa miaka mingi, na mpaka sasa hivi lugha yao ya Kiingereza ndio lugha ambayo inayozungumzwa duniani, ndio lugha inayoongoza. Kwa hiyo ni taifa kubwa, isipokuwa sasa hauwezi kuwa bora wakati wote, na siku zote wanasema anayepanda juu lazima atashuka tu. Baada ya vita vya pili vya kwanza vya dunia ndo akaanza kuyumba. Tunafundisha wanafunzi kwamba what are the driving forces ama factors led to the decline of England, of English, of UK as a leading capitalist nation in the world. Ni sababu zipi zilipelekea kuanguka kwa Uingereza? Kwa hiyo Mwakilembe, nimewataja hao wakina Gordon Brown, Nimetaja hawa wakina Tony Blair, nimetaja hawa wote wakina Theresa May hapa katikati, wakina David Cameron hapa katikati. Uingereza ilianza kuyumba na kupoteza umaarufu wake. Sasa ukirudi kwa Bojo ambaye Boris Johnson ndo aliingia kipindi ambacho baada ya Theresa May kujiuzulu nafasi yake, akasema Waingereza ni wapumbavu.
Mm.
Sio mimi nimezungumza, Mwakilembe, aliyezungumza hivyo ni Theresa May.
Mm.
Anasema Waingereza ni wapumbavu, hawana akili, hawajitambui. Akaondoka kwa hasira huku analia. Sasa hatujui alikuwa analia nini, sababu waliwasema Waingereza ni wapumbavu. Sasa huo upumbavu wa Uingereza, mimi Mwakilembe hii ni upumbavu gani? Au ni kufadhili vita duniani kwa sababu hatujui, au ni laana ya biashara ya utumwa, kwa sababu Queen Elizabeth alikuwa ni mfanyabiashara mkubwa ya utumwa, ndio alikuwa na vijana wake, alikuwa na watumwa duniani, mtoto wa watumwa, kuuza watumwa, kutoa dhahabu, kupora mali, kupora ardhi, kuvamia, kufanyeje. Labda ni laana ambayo inaendelea kuitafuna Uingereza. Kwa hiyo alisema kwamba Waingereza ni wapumbavu, kauli ambayo alizungumza mwanamama Bi Theresa May. Baada hapo ndo akaingia Boris Johnson ambaye wanafanya kampeni nyumba kwa nyumba, nyumba kwa nyumba, yani kuhakikisha kwamba eti Uingereza inajitoa katika Umoja wa Ulaya kwa maana kwamba eti Umoja wa Ulaya unaihujumu Uingereza, yani kwamba Uingereza inahujumiwa na Umoja wa Ulaya. Ilikuwa ni mawazo ya ndugu yako Boris Johnson aka Bojo aka Kopo la Chooni, ndivyo alivyokuwa na kwa ile kipindi hicho waliamini ya kwamba wao ni wakubwa, kwa wanahujumiwa, wananyonywa na Umoja wa Ulaya, wakajitoa. Walivyojitoa basi wakafanyaje? Wakawa sasa wamejitenga wenyewe, wakiamini kwamba Marekani atawasaidia, na Marekani akawapongeza sana. Nadhani kwa Trump kipindi kile apongeza sana mambo mengine kadha wa kadha. Sasa hivi sasa mwalimu, taifa hilo tangu Urusi avamie Ukraine limekuwa ni taifa la pili ambalo linaongoza kwa kuisaidia Ukraine katika uwanja wa vita, na pia vile vile tunafahamu kwamba limekuwa taifa ambalo limesimama sana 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 dhidi ya Vladimir Putin, na kauli ambayo alizungumza baada ya kujiuzuru kwa Boris Johnson aka Bojo kama kiongozi wa kwanza kabisa kwenda kumtembelea Volodymyr Zelensky na kumwambia kwamba aachane na mpango wa amani, apambane, watamsupport, wako nyuma yao.
Mm.
Lakini Mwakilembe, mtu ambaye yuko nyuma yako siku zote anaweza akaenda mbele yako pia. Kwa hiyo ni mambo yanawezekana. Mtu anakwambia niko nyuma yako, afu baadaye anaenda mbele, anaenda mbele yako kukuzuia usiendelee na safari. Ni mambo ya kawaida sana katika maisha ya kawaida. Kwa hiyo mwalimu Bojo akaja akajiuzuru kwa kashfa.
Mm.
Kumbuka baada ya COVID-19 alikuwa na kashfa hapa katikati, lakini pia ni kiongozi ambaye ni dhaifu. Yeye ni kazi yake ni kucheka cheka tu, kama ilivyokuwa kwa Boris Yeltsin aliyekuwa rais kiongozi wa Urusi aliyemkabidhi kijiti Vladimir Putin. Nchi imemshinda na cheka cheka tu, ndo kazi ya Bojo, anacheka cheka tu ovyo ovyo, akasema wewe ni mpumbavu wewe ni mjinga, wewe kumbe una akili. Mwisho wa siku akajiuzuru. Kwa hiyo baada ya hapo akaingia Elizabeth Truss ambaye naye ameingia tu madarakani akasema kwamba inatakiwa Urusi tumpige bomu la nyuklia. Sasa unampigaje bomu la nyuklia Urusi? Sasa umekuja tu na mawenge ya viongozi wengi. Kuna mawenge. Waingereza wengi mara nyingi sio wale wanasiasa nguli, sio wale wanasiasa wabishi kama zamani ilivyokuwa zamani. Miaka hiyo walikuwa ni wabishi kweli. Kizazi hiki safari hii kuanzia miaka ya 90 hii mpaka sasa hivi ni wanasiasa fulani hivi warembo, yani walaini laini ambao hawawezi kuhimili changamoto ngumu, yani wao wanaachaga tu, yani they don't care, wao wanaacha tu.
Mm. Mm.
Unaona Kenya, ndugu yako hapo anagoma, anasema oh, mimi siondoki wa Kenya, kama mnihitaji kama mnitaki basi msubiri mwaka 2027. Unaona moyo wa wanasiasa wa Afrika. Wa Afrika na roho ngumu. Yaani wanaandamana hawakutaki, wanasema wamekuchoka, sema basi msubiri, kwa sababu katiba yetu ni nchi ya kidemokrasia nchi yetu, basi msubiri mje mniondoe kupitia demokrasia mwaka 2000 na ngapi?
Mm.
2027. Kwamba Wakenya wamsubiri yeye, uone kama ni upumbavu. Yaani kama Wakenya waendelee kuteseka na kuumia, wamsubiri yeye mpaka 2027. Hiyo ndio akili ya wanasiasa wa Afrika mwalimu.
Mm.
Kwa hiyo ukienda Uingereza wako tofauti kidogo, wao siasa zao ziko tofauti, kwa maana kwamba wao hawataki shida, hawataki changamoto za hapa na pale.
Mm.
Wao kujiuzuru wanaita uwajibikaji, transparency and accountability, kwamba unapofeli kama kiongozi Wajibu unaachia tu ngazi na waachia watu wengine ili maisha yapate kuwa.
Mm.
Kwa hiyo mwalimu Elizabeth naye akaja na wenge, naye ndio amekaa madarakani miaka mingapi? Siku 45, na siku ambayo anaondoka ndo rais, ndo waziri mkuu ambaye alihudumu kwa muda mfupi zaidi tangu Uingereza hiyo. Kwa hiyo maana yake ni kwamba akaingia kiongozi mwingine ambaye namfahamu mwenye asili ya India, wakasema ni mwanauchumi, huyu ni milionea, ana pesa nyingi sana, anajitambua changamoto za kiuchumi ndani ya Uingereza. Lakini kifupi ni kwamba Urusi ndo amewaroga.
Mm.
Urusi ndo amewaroga kitendo cha Uingereza kuingia vitani na Urusi moja kwa moja, na Vladimir Putin alimuonya, acheni huu upumbavu, acheni mambo ya kijinga, lakini hawakuelewa. Mambo kama magumu ndani ya Uingereza, maisha kama magumu ndani ya Uingereza, lakini bado wakaendelea kuwa wabishi kwamba tutaisupport Ukraine, lazima ishinde vita. Na mwisho wa siku wamebaki kushinda na njaa. Alivyoingia Sunaku ama Sunuku, nadhani nikwambia mwalimu neno la Mungu kwamba huyu Muhindi hii nchi sio yake, alafu Waingereza huwa hawapendagi wageni. Ameingia yani huyu kwamba ni kwamba tu kipindi hicho wale viongozi wameisha ndani ya Uingereza, kwa wamempa Muhindi ili waangalie kidogo afu wajipange upya. Huyu Muhindi hamna kitu. Mwisho wa siku naye Muhindi amekubali tu kwamba yaishe, nchi sio yangu, mimi ni Muhindi tu, kwanza mimi ni mhamiaji. Lakini naye alikuwa anaendeleza sera zile zile ambazo amekuwa wakizifanya wenzake. Mwisho wa siku naye ameng'atuka. Vladimir Putin yupo. Kwa hiyo mwalimu neno la Mungu, ukiangalia sasa hivi ameingia nani huyu mwingine ambaye tunamzungumzia hapa?
Mm.
Sio mwingine, nani naitwa nani?
Jina lake nalisahau.
Unasahau jina lake?
Eh.
Anaitwa nani? Si Kili nani? Keir Starmer, sijui Keir Starmer, ambaye huyu wanasema yeye ni Myahudi cha kwanza, na mke wake wanasema huyu yeye ni Mwingereza ila mke wake ni Myahudi, kama ilivyo kwa viongozi wote wakina Biden, wakina Bojo wale, wa huyu ndo huyu Kili nani Starmer, na viongozi wakubwa wote duniani wafahamu wewe, wake zao kumbe ni Wayahudi.
Eh. Mm.
Wameoa Wayahudi, yani kumbe yani Mwakilembe hata kabisa Bojo, uje huyu, uje si wakina Biden, uje wakina nani, wote hawa wameoa Wayahudi.
Mm.
Lengo lao ni nini? Ni kwamba hawa na Israeli huwezi kuwabadilisha, hawa wataisaidia Israeli mwanzo mwisho.
Mm.
Sasa huyu Keir Starmer ambaye ni kutoka kwenye chama cha Labour Party, chama cha wafanyakazi, ambaye ndio ameingia madarakani majuzi tu hapa, amezungumza ya kwamba hawataacha kuisupport Ukraine, na amesema wazi kabisa kwamba sasa makombola, kumbe walishapeleka makombola kule na mifumo ya ulinzi na makombola masafa marefu, kwamba sasa tumruhusu Ukraine rasmi. Ukraine ameruhusiwa rasmi hivi ninavyozungumza kuibonda ama kuipiga Urusi na makombola masafa marefu. Hii maana yake ni nini sasa katika ulimwengu wa siasa, uchumi? Maana yake ni kwamba vita vinaendelea. Nishazungumza siku moja kwamba tupo na kipindi ambacho tupo katika miaka 10 ya vita, miaka 10 ya vita.
Mm.
Na sasa hivi ninavyozungumza, Mwakilembe, kama ulikuwa hujafuatilia sana, basi kuna kikao cha manyangunyangu, kikao cha manyang'au ambacho kimefanyika huko nchini Marekani, na wamekubaliana mengi sana na kuonyesha msimamo wao dhidi ya Vladimir Putin.
Mm.
Lakini pia vile vile Maria Zakharova, msemaji wa wizara ya mambo ya nje ya Urusi, amesema kwamba hicho ni kikao cha wahuni. Ameweta wale ni magangster, yani wahuni wapenda vita, wahuni wamekutana huko nchini Marekani. Tulifikiri labda kuja na mawazo mapya, lakini lengo lao kubwa ni kwamba vita viendelee, vita viendelee. Mwalimu, kwa hiyo mpango uliopo, mpango wa Zayuni ama Wayahudi duniani ni kuonyesha kwamba Ulaya nzima wanapachika viongozi ambao wana uhusiano wa karibu sana na Israeli, kwa sababu bado vita vigumu, bado mambo ni magumu na hawataki kushindwa.
Mm.
Kwa hiyo mwalimu, wana wa Mungu, hiyo ndio Uingereza ambayo ni kama Marekani tu, sababu kumbuka Marekani imetolewa na Uingereza na Marekani wale ni Waingereza.
Mm.
Kwa hiyo anachofanya Marekani, Uingereza na copy na kupesti. Kwa hiyo ni wale wale ambao wanasababisha maisha kuwa magumu duniani, wanasababisha amani ikosekane duniani, wanasababisha watoto kuuawa Mashariki ya Kati. Hawa ndio wafadhili wakubwa wa mauaji ya watoto Mashariki ya Kati na vita ambavyo vinaendelea na maeneo mengine duniani. Kwa hiyo ndio kiongozi mpya Mwakilembe, ulifikiri labda pengine chama chake ni Labour Party. Ni Labour Party.
Mm.